Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera Dr. Mseleta Nyakiroto amekiri kupokea mwili wa mwanafunzi huyo wa kike na majeruhi mmoja wa kiume ambaye ni mwalimu katika shule hiyo saa 5 asubuhi.
Walipofika hapa, wataalamu wetu waliangalia na kugundua kwamba yule mwanafunzi tayari alikuwa ameshafariki na alionekana kuungua sehemu kubwa ya mwili wake, lakini mwalimu alikuwa na majeraha kidogo tu kwenye sehemu ya miguu, kwenye vidole vya miguu na mikono. Kwa hiyo yuko kwenye matibabu, bado tunamwangalia.
Akizungumza akiwa hospitalini hapo, majeruhi katika ajali hiyo ya radi Charles Alphonse ambaye ni mwalimu katika shule hiyo ya sekondari amesema kuwa wakati wa tukio alikuwa akitoka darasani kufundisha akiwa amefuatana na mwanafunzi huyo na kwamba ghafla aliona wingu kubwa la moto likishuka kuwafunika.
Mimi nilikuwa nimeshikilia mwamvuli, mvua ilikuwa imepungua kidogo. Mvua ilinyesha lakini ikawa imepungua, ikawa ni manyunyu manyunyu. Kwa hiyo mimi nikawa naelekea ofisini nikiwa na yule mwanafunzi akiwa nyuma yangu. Na tukiwa njiani on the way kuelekea ofisini ndiko ilikotokea kitu kama moto. Mimi niliona tu kitu kama moto unashuka unatuvaa. Na ghafla nilijikuta niko chini. Na sehemu yangu ya mwili kwa sehemu ya juu ndio ilikuwa inaweza kutambua, huku chini nilivyojaribu hata kama kutaka kunyanyuka ni yani kama vile sina mwili kwa sehemu ya chini. Kwa pale haraka haraka niliona walimu wanakuja na baadhi ya wanafunzi wanakimbia kwa sababu mvua ilikuwa imeelekea kupungua. Wakaja wakabeba haraka haraka kuingiza kwenye gari na kufika hospitali.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.